Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Yakiwa yamebakia masaa machache kuelekea katika lile tamasha la Yanga Day ama kilele cha siku ya mwananchi, siku ya leo tumeweza kupata taarifa mbaya kuhusiana na moja ya mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Huyu ni golikipa anayefahamika kwa jina la Djigui Diarra, ambapo golikipa huyu ameweza kusajiliwa katika kikosi cha Yanga katika dirisha kubwa hili la usajili, ambapo Yanga wameweza kumsajili kama golikipa namba moja ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na tuliona golikipa huyo aliweza kupata wasaa wa kufanya mazoezi na kikosi cha Yanga kilipokuwa nchini Morocco. Kwa upande mwingine, siku ya leo tumeweza kupokea taarifa za kifo cha baba mzazi wa golikipa namba moja wa kikosi cha Yanga Sports Club, raia wa Mali Djigui Diarra, ambaye ni moja ya magolikipa ambao katika mwaka 2015 aliweza kutajwa kama moja ya magolikipa bora katika bara hili la Afrika. Kwa upande mwingine, siku ya leo ni taarifa mbaya sana kumpoteza mzazi wake. Ukiangalia siku ya kesho Yanga Sports Club wanaelekea katika kilele cha kuadhimisha siku ya mwananchi, na kwa upande mwingine huenda mchezaji huyu akakosa sherehe hizo kutokana na kukumbwa na tatizo hilo ambalo ameweza kupungukiwa na mzazi wake mmoja ambapo ameweza kuthibitisha taarifa hizi kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Djigui Diarra, golikipa wa Yanga Sports Club, ameweza kuposti picha ikionyesha hivi: "Rest in peace dad", akimaanisha kwamba pumzika kwa amani baba. Akaweka kiemoji cha kopa kuonyesha kwamba ni upendo. Kisha Djigui Diarra kwa chini akaandika maneno yanayosema hivi: "Daddy, baba, did you dream of seeing me sign new contract?", akimaanisha kwamba baba, ulikuwa hautaki kuniona nikiwa nimesajiliwa na timu mpya. "You couldn't wait to see me play at my new club", akimaanisha kwamba baba, hukutaka kusubiria kuniona nikichezea katika klabu yangu mpya. "Daddy, I already order my new jersey for you daddy", akimwambia kwamba baba, nilikuwa tayari nimeshaagizia jezi ya Yanga kwa ajili yako baba. Kisha kwa chini akaandika hivi: "Daddy death has separated us", akimaanisha kwamba kifo cha baba yake kimeweza kuwatofautisha kati yake yeye na baba yake, kwa hiyo kifo kimeweza kuwatofautisha. Lakini Djigui Diarra anasema hivi: "But our hearts are bounded for eternity", akimaanisha kwamba mioyo yao hata kama kifo kimeweza kuwaseparatisha ama kuwatenganisha, basi mioyo itaendelea kushikana na ataendelea kuamini kwamba yuko na baba yake kila sehemu atakapokwenda. Djigui Diarra anaonyesha hivi: "Money process God dispose", akimaanisha kwamba mwanadamu anaweza akafikiria hivi, lakini Mungu amempenda zaidi. Kwa chini akaandika "Rest in peace daddy", pumzika kwa amani daddy, "we are proud of you", akimaanisha kwamba tunajivunia kwako wewe baba yetu, "thank you for all", akaandika asante kwa yote uliyoyafanya. Kwa hiyo siku ya leo Djigui Diarra, golikipa namba moja ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ameweza kumpoteza baba yake mzazi. Ukiangalia kwa upande mwingine, ameweza kuongea maneno ya uchungu na kusema kwamba baba hakumsubiria ampatie jezi mpya ya Yanga. Kwa upande mwingine hakumuona hata akicheza mechi hata moja akiwa na klabu yake mpya ya Yanga Sports Club. Djigui Diarra ni raia wa Mali, kwa hiyo huenda akaondoka nchini Tanzania kuelekea Mali kwa ajili ya kwenda kumpumzisha baba yake, kwa sababu ukiangalia ameweza kukutwa na janga kubwa sana. Pole nyingi kwa Djigui Diarra na familia yake nzima kwa ujumla, bila kusahau mashabiki wa Yanga tunawapa pole kwa msiba mzito huu. Na kama wewe ulikuwa mdau umeweza kutufuatilia, tuambie kwa upande wako umeguswa vipi na msiba huu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.